Mwenye anapigwa mimi ndio next hapo eh.
Ai, nitoke na PS ni yangu.
Tulia, tulia bro. Aha, so wakuu.
Inakuwa Ori Austin.
Yes.
Katika ubora wake inakuwa aje mzee?
Eh, uko salama?
Niko best.
Ah, sasa naona hadi mko idle.
Hatuko idle mzee, tunacheza PS.
Ah, so as you can see leo nimekuja na mama.
Ah, tunamuona pia sisi tuko na PS.
As you can see. Ah, sasa si ni hivyo.
Rada?
Si cheki bro, si utoke, niko na mama, toka.
Unaongea nini? Sikusikii, siongee, usiongee watu wasikie siano, si kama si watu ongeleshe.
Ongea kama mwanaume eh.
Nataka maji ya kunywa.
Eh? Ah.
Ah, cheki hapo message kidogo.
Nani ananitext hapa? Ori Austin unanitext na uko hapa hivi ati cheki bro, simtoke nje, nadai kupiga shughuli na huyu dem. Nataka niwapige exile. Ala? Nataka kutupiga exile. Si nadhani exile iliisha wakati wa Musa, wakati wa Israeli alikuwa anapigwa exile na shetani. Sasa hivi tuko hapa bro, tunacheza PS mpaka usiku. Tunaanza usiku. Tunaanza usiku.
Sasa ndio tumeanza hata.
Kama kuna shughuli nataka kupiga na msichana, tupige hapa tukiangalia. Kila mtu ako hapa hivi.
Ukiwa FIFA sisi.
Tuko sasa kama si Mokaya ni nani?
Hope nimekaa nabisha.
Ndugu yako Ori Austin, inakuwaje bana?
Habari yako bwana? Eh, unaona BNB hapa nimebook wewe bwana.
Ushabuka hadi BNB juu ya sherehe.
Nakwambia sherehe nimepanga hapa leo ni ya kukata na shoka bana.
Eh. Kwa kizungu wanasema ni sherehe ya kukata na X.
Eh. Axe.
X.
Anyway, kuna mademo red washaingia hapa hivi, nimekwambia kuja na mademu fulani wako wapi bwana?
Eh. Ah, acha nimekuja ule mbele nikuja na mademi nikakuja na mama, nimekuja na mama.
Ehe, ah ah. Wewe unafanya nini hapa? Mimi nakwambia kuja na mademu na kuja na sister yangu.
Bro, sisi zako ni demu yangu bro.
Wewe unafaa kuwa home unaosha vyombo, unafanya nini hapa?
Kama nyumbani anaosha vyombo, sasa ni mama yake akuingia katika anasa, aniosha katika anasa.
Ah, hapana, mama anajua umetoka.
Eh?
Haiwezi bro, huwezi kaa na sister yangu. Hebu rudi home.
Ah ah bro, kwani ama demu hapa ndani sisi ni masista za watu?
Si masista zenu.
Sisi yako akiguzwa unakasirika?
Hebu enda home, enda home haraka.
Acha ah.
Aha, ama nakufananisha wewe. Wewe nakwambia kuja na mademu na kuja na shetani. Unafanya nini ex yangu hapa bro?
Wewe si mlikosana bro na hii sherehe
Bro,
Wewe unafaa kuwa
brother.
Austin acha Austin sikia bro.
umekufa wewe.
Kama next wako kwani nikikwambia ni sherehe kukata na ex nilikuwa namaanisha nini?
Ai bro, iko inamaanisha ukuja na ex.
Tu acha mchezo sasa ningepula hapa na mamako siungenipiga risasi.
Ai bro, hapa hii si undugu bwana.
Wewe acha ufala, babe tuingie ndani.
Hizi nini? Hadi hamuuna huruma.
Unataka kunipasulia simu?
Ai bana, usinisaidie keja yako alafu nifanye hapa mashughuli 1 2 1 2.
Ah, oh, na demu yako Jay?
Ah, sasa unajua kwa kejani manze, sasa siwezi fanya huko.
Oh, unataka kumcheat?
Eh.
Ah, sasa chukua hivyo basi. Nakuja hapo in 7 minutes, najua utakuwa ushamaliza.
Ah, kweli?
Yes, sister in law Joy ni aje?
Niko poa, umenionea Warui?
Wari Austin.
Eh.
Tena nikuonyeshe mali yako. Kwa hapa ndani. Hayana.
Ah, sasa wewe sasa umenipea keja ni chiti na mwisho kuja nako vile unataka.
Basi hivyo ni emergency. Nimepatana na demu yako hapo chini akaniuliza uko wapi.
Ah, sasa umemwambia?
Ah, mwambie.
Yaani babe unaweza ni cheat.
Sasa mali imefika kama mabro, we need to have codes.
Yes. Yes. Code bros.
Bro code.
Code bros.
Wacha! Wacha!
Chobo moja ni mangumi.
Wacha kadenge. Ah, mbona unashika ball?
Ah ah, sasa mbona unashika ball?
Acha kwanza nisusu.
Ai, kwani unaendelea kususuna ball?
Na si utasusu kasusu ni yako, si tupe ball tuendelee.
Si ball ni yangu, si ball ni yangu. Nitaka kususu, nitashika ball yangu.
Ai. Ah, wewe sawa, maliza haraka haraka tuende.
Ai, sasa hii. Oh jamaa.
Oh my God, it's a dream come true. Leo tena nimejisusulia. Eh, hapa babangu akinishika, acha nani ataniua. Acha nani niambie mamangu akuje atoe hizi vitu hapa. Mami. Mami. Mami.
Mokaya ni nini?
Hmm?
Ni nini?
Hakuna, nilikuwa nataka kuongea na mami.
Mamako ameenda kazi.
Hmm?
Chenye unataka kumwambia unaweza niambia.
Hapana, kama mimi hayuko hapa sina biashara yangu hapa, acha nirudi nilale.
Ni nini mbaya? Kwani umekosea? Mbona unajishuku?
Sijakosea, niko sawa.
Eh.
Ah.
Mbona nasikia mchele inanuka?
Ni jirani labda ameamkia kupika mchele asubuhi, labda ni jirani.
Hatujapika mchele?
Acha mimi nilale, sina mambo mengi hapo hivyo.
Hebu ngoja kidogo.
Hmm?
Hii ni umekojoa kwa kitanda?
Ni ndoto mbaya.
Ni mara ngapi nimekukataza usikojoe kwa kitanda?
Ni ndoto mbaya.
Mokaya, ni mara ngapi nimekukataza usikojoe kwa kitanda? Hebu enda utoe hizo mattress nje. Enda utoe hizo mattress nje. Toka hapa.
Ai, mwenye ball.
Ha?
Na kwani umepeleka wapi mattress?
Hii mattress ilioshwa sasa nataka kwenda kuianika.
Wewe wacha.
Ah.
Na kwani mliosha katikati pekee?
Ha?
Kwani mliosha katikati pekee?
Hii ni ya matajiri naosha hivyo. Yenu mnaosha kwani yenu nini mnaosha nyote mnajifanya
Wewe wacha. Wewe
So unataka kusema maji ya
hapa hivi.
wacha.
matajiri inanukanga maji ya mchele?
Wacheni ujinga basi, nenda kutupa hata si yetu hii kwanza.
Kama unaanika basi kama unanika.
Na kwani hata kinyasa ulifua hapo katikati alafu ukavaa?
Na mbona
Unajifanya hapa utacheza ball yangu. Tokeni hapa kwanza. Endeni kwenu, endeni kwenu.
Hiyo ni mkojo, hiyo ni mkojo. Ni aje unafua vitu katikati?
wewe ni yake.
Mokaya, ndio unaenda kulala?
Eh? Naenda kulala.
Leo pia ususu kwa kitanda, ndio utaniambia.
Ai ya. Tena leo nimejisusulia. Before babangu aniue asubuhi. Acha nijue cha kufanya.
Ala, Mokaya.
Eh?
Hata nilikuwa nakuja kwa room na umeamka aje na suti? Na ulikuwa umelala na kinyasa?
Nilichange, nimeamka tu nayo.
Na suti sahi asubuhi.
Eh. Eh.
Hebu acha niangalie hiyo kitanda.
Usiende kwa kita. Sikia imepigwa haraka haraka. Naam, halo, kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu. Okay, ni wrong number. Haya basi kata simu. Ipi inapigwa? Halo. Kwa majina ni Geoffrey huyu ashakata bana. Ipi inapigwa? Halo. Wala hasha, uongei na Joyce, uongei na Joyce. Huyu nani bana? Halo. Hapana, hapa si redioni bana, hapa si patanisho wewe Mluya, kata simu. Naam, kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira eneo gatuzi.
Ah, cut, cut, cut.
Yes.
Ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Ushirikina.
Ushirikisho.
Oh, katibu mkuu wa ushirikina na wa ndoa ama nini?
Ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Naam, hiyo nimeshika sasa. Naam, kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira wa ushirikina na ndoa.
Ushirikisho na Wacha nilie kwanza.
Ai.
Ui! Ui! Ai! Ai!
Pigiwe simu.
Mtoto wako basi, siupatie basumbo basi simu niongee nayo.
Naam, samani kijana. Naam, kwa majina ni unanijua?
Nakujua.
Naam, okay, sasa nilikuwa nauliza umeshindaje? Oh, pole sana Manchester. Umeshindwaje basi?
Mimi nimeshindwa poa.
Umeshindwa poa. Nilikuwa nauliza hii department kwani watu hawakunywi hata chai bana?
Hapa chai unajibebea.
Eh. Naam.
Alafu mili ni moja per day.
Mili ni moja per day bana, si kama nilivyokuwa nimezoea kwa ile nyingine. Na nauliza kwamba mbona hakuna picha ya mtukutu Lais hapa hivi?
Kwa ndani ya kofia ni ya nani?
Hii kofia si ni ya Kaongo.
Basi ikiwa hapo hivyo inawakilisha vizuri.
Naam.
Unaacha kunisumbua, niko na wananchi wa kuattend hapa hivi.
Samahani bana. Naam, acha. Ah, wewe bana, wewe naongea na simu na unafanya makelele bana.
Ateke.
Unachafua mazingira.
Ati?
Hiyo ni noise pollution. Zima hizo vitu zako unaongea na simu.
We bwana, kwani pia ulan? Watu wa mwisho kunyamazisha nini ulifanyiwa?
Naam, nakumbuka last scene yangu ilikuwa pale Kiambu Road nikijaribu kunyamazisha klabu fulani mashuhuri sana.
Na mimi unaninyamazisha hapa na umenipata hapa.
Ah, pole pole, sina ubaya. Nasikia kwamba tunahamishwa kutoka kwa hiyo ofisi tupelekwe ofisi nyingine. Unajua ofisi niliyokuwa walinitoa bila caution na wamenileta hapa napata kiti pia haina caution jamani.
Sasa kitu utafanya, uta take precaution.
Naam.
Juu nimesikia kwa parking ndio wanatuundia tent. Tutakuwa tunafanyia kazi huko nje kwa hema.
Ah, nifanye kazi kwa hema bana kwa bana. Ah.
Yeah, bosi ni ana we, alafu pia hii kesho ukikuja nayo umeambiwa usiingie hapa kwa gate.
Mbona?
Reflect hapa ni za orange.
Is orange?
Yeah.
Ah, kwani ni ODM bana, acha ufala bana.
Pale pale kwa hema utahema.
Ah.
Pale ni kazi.
Si niko hapa Kariakoo, si uniambia nishakuona hata.
Surely. Ah, tebu umevaaje wewe?
See, you told me I'm coming to meet your parents.
Unafikiri kwamba uvae official, unajua babangu vile anakuanga mkali.
Ako wapi? Where is it?
Alafu unatuletaje hapa kafo?
Oh, you see ni Kariakoo, si hapa I love the place. Yeah.
Eh, Michelle.
Yes.
Yes, how are you? Bwana, mzee ni aje bwana?
Eh.
Oh, this is your mom. Uliamua kuchukua rangi ya babako. Anyways, my name is Mokaya. Ni chenye nafikiria tu.
Michelle.
Yes.
I hope it's not what I'm thinking.
Daddy is the one.
You're funny.
Eh?
Yeah, mzee, I'm the son in law. Kwa sababu aliniambia wewe ni fan wa Arsenal, nikajua lazima unasaka son in law.
Uh-huh. Michelle. So uliamua ni hivi tu
Daddy si hivyo, kwangi hivyo na normal day.
kijana.
Eh?
Hata kuvaa ujui, unavaa luminous, red, blue, socks ni moja.
Ah, mzee, hapo kwa socks, hii socks yangu moja naoshanga nayo vyombo, sasa iko imekauka, so ni kitu nilikuwa haraka haraka tu hivyo.
Kijana. So Michelle uliamua ni hivi eh?
Daddy si hivyo vile unafikiria. Mi
Nafikiria nini?
No.
Hii ni nini?
umechoma usiongelee.
Hapo sasa niko na plan nyingine ya mwisho.
Plan gani wewe?
Nataka nimuingishe hapo kafo nimfanyie shopping.
Shopping na pesa gani na umevaa hivi kama mtu mwenye anaenda kuzamiwa?
Ngoja. Ah, yes mzee. Kwa sababu wewe ni fan wa football. Tuingie hapo hivyo kafo niwafanyie shopping.
Hmm?
Kama ni shopping, twende.
Yeah.
Uko sure?
Be my
Niko sure.
Na pesa gani?
guest, be my guest. Be my guest, twende.
Anakaa kona.
Sasa.
Sisi ndio naona wako na ofa.
Hii ya Black November.
Yes, wako na offer. Yeah, wanasema kwamba it's yes November, all November. Sasa chukueni trolley tupige hapa hivi.
Eh?
Chukueni trolley.
Hiyo.
Chukua trolley tupige shopping ya kistar.
Nataka ile. Hapana. Hii. Ah, hapana, hapana, hapana. Nataka hii.
Mama, uchukue tu TV ndogo.
Ah, funga mdomo, wewe ndio unalipa.
Hadi TV.
Haya, umetujenga ukilipa hii.
Eh.
Ah, tumefurahi.
Sasa hapo kwa kulipa ndio iko mambo. Hapa si ulipe alafu nitakurefund siku nitaleta mahari.
Hauku ulipe?
Eh, ya, mimi tu kazi yangu ilikuwa tu kuwa plug.
Plug ndio?
Kuwaleta.
Anyway, it's Black November iko na offer, let me pay. But kijana, nisikuone na msichana wangu. Shika hii socks.
Itakuwa imenisaidia sana.
Hapo unajua unaweza nipigisha vita si yangu.
Ah, kuna bro, unajua hapa ndani kitu mbaya pekee ni baba yake sasa. Huyu msichana ako hapa ndani. Jana nikadem kangu ka primary. Sawa sawa.
Shida ni baba yake.
Sawa, kitu utafanya, nataka kukaa hapa nje unipigie darubini, sawa sawa?
Nitakuangalilia.
Nataka kuingia kwa hiyo wall nichungulie ndani nione kama kako ndani.
Sasa okay, nikiona baba yake, ukisikia tu nimesema zea, Ushuke na ukuta ukiwa umekimbia hivi.
Zea. Kaa hapo, kaa hapo. Niangalie basi. Ah, kupeka nasoma. Agwata. Agwata. Eh? Nikuje. Babaka ako. Mwah, mwah. Ulisikia nasema tu babake hayuko. Ah, naje namna gani mzee?
Eh? Yaani mtoto wangu
Huyu anasema zia saa hii. Sasa
Yaani mtoto wangu hawezi soma kwa sababu ya vijana hii kijiji.
Eh?
Eh? Ukuja.
Na tukipata baba yake.
Aliniambia masaa kama hizo babaka hayuko. You know bro, I'm fighting for my love.
Na sasa mimi na fight for nini?
For your life.
Uzuri zote ziko Nile mwanzo. Twende.
Hii babake hata hayuko.
Umesema baba yake hayuko kabisa. Rusha. Itana.
Agwata.
Hata.
Agwata.
Itana vizuri. Hata.
Hata ndio, hata ndio, hata ndio.
Piga magoti.
Eh?
Piga magoti moja ndo aone mapenzi.
Ndio kama ni surprise, ndio?
Alafu fanya kama unataka kumkiss.
Agwata.
Inua vizuri asidhani kuna madharau.
Agwata. Eh, mzee ni shetani. Mzee ni shetani.
Pepo mbaya.
Eh, Agwata bana. Eh, babaka ananishika kila siku bana, nikimisha kama swara, yo player yuko pia.
Ah, leo yuko.
Tutafanyaje sasa?
Ah, tufanye hivi.
Eh.
Umeona nikimaliza form 4 tutaonana kila siku.
Eh. Tutakuwa tukionana kila siku.
Eh.
Kiasi kwanza Devi, kiasi Devi. Eh.
Alafu nikimaliza campus tunaoana.
Eh. Eh. Tutaoana. Sawa sawa. Hiyo sitakataa.
Mzito sana.
Hii hata ingekuwa mjinga sitakataa. Mwa, mwa, mwa.
Inatosha.
Huyu demu aliniambia akimaliza form 4 nimtafute, leo ndio ile siku.
Poa.
Ai. Hii si ni Agwata. Ai, Agwata.
Okay, country.
Asi ala. Agwata, hiyo ni kuashia kwamba umeshiba.
Inakukalia nini?
Ai, Agwata, si uliniambia ukimaliza shule form 4 ni utaningojea.
Si nilikungojea.
It is exactly one week tangu malize form 4.
Nilikungojea 2 days au kukuja so.
2 days ni kitu inafanya nitafuta mtu anasikiza kwa ngwaru hapa hivi anajiona Diamond.
It's my favorite song.
Eh? Aish bana. Bro, hata singemuuliza alikuwa na nani tangu hizo siku za shule.
Mimi nimemjulia form 3.
Aish, hawa watu wa pikipiki bana. Na ingekuwa ni mimi babake angekuwa ashatoka hapa hivi saa hii. Saa hii ambako kwa wakati mimi babake hayuko. Make it make sense.